Yes.
Ni sehemu ya mpira, ni sehemu ya mpira. Nikiri kwamba mchezo wa mpira siku zote una matokeo magumu, una matokeo katili. Tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi, hatukuzitumia. Wenzetu wametengeneza nafasi moja wameipata. Basi sio football, lazima nikubaliane na matokeo yaliyotokea.
Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji wako katika mchezo wa leo, mtu kama Okwa na Okra tumeona wakiwapa nafasi, lakini kuna wakati kwenye benchi ulionekana kama kile wanachokifanya kama haukuwa unaridhishwa nao. Nadhani changamoto kubwa kiufundi kwao ni nini?
Hapana, hilo lilikuwa ni mtazamo wangu, sababu ningekuwa waniridhishi ningewatoa. Lakini naamini tu kabisa kwamba mchezo wa mpira mchezo wa wazi, kila kitu kinaonekana hadharani. Tumejaribu kucheza, tumejaribu kufanya kile ambacho tumejaribu kufanya tufanikiwe, lakini mwisho yote hatukupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo nakubali kabisa kwamba tumecheza mchezo wa leo. Hayo mengine yote, nani ameperform vipi, ameperform vipi, hiyo technical bench yangu tumelichukua na kulifanyia kazi.
Okay, sawa. Labda kuna wachezaji ambao wanakosekana kwenye haya mashindano. Ilikuwa ni plani kwa sababu walikuwa wanatumika kwa muda mrefu.
Kwa sababu tumesajili wachezaji wengi, na nafikiri nao ilikuwa ni fursa nao kuonyesha uwezo wao, kwa sababu huwezi kwenda kumhukumu mtu hapo hujampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati mwafaka hizi mechi ambazo tunacheza mashindano haya kuwatumia wale ambao muda mrefu walikuwa wapate nafasi ili nao waweze kutumika kidogo.
Sawa.
Na mwalimu, kwa tathmini yako kiufundi, kwa wachezaji ambao wamekuwa watumiki lakini leo umewapa nafasi hapa, tathmini yako ikoje? Wamekupa kile ambacho kwako ulikuwa unakitarajia kutoka kwao?
Nafikiri hilo litakuwa ni la kwangu na technical bench yangu. Kimsingi ni kwamba tumetoa nafasi kila mmoja aonyeshe uwezo wake, na mwisho wa yote tutarudi tena kwenye vitu vya mazoezi kuona nini cha kufanya.
Okay, sawa mwalimu. Wakati mchezo unaendelea pia alikuwa juu mwalimu Roberto. Ni ameongezeka kwenye benchi la ufundi. Pengine una comment yoyote wakati huu anakwenda kwenye mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Federation pamoja na klabu bingwa.
Kimsingi ni kwamba kuja na taarifa tunazo, ikifika wakati wa kulizungumzia hilo tutalizungumza, lakini sasa hivi kubwa ni kwamba tutamkaribisha kwenye kambi yetu, tuendeleze ile gurudumu lililopo. Kwa hiyo mambo mengine yote nafikiri yatafuatilia baadaye.
Bila shaka ushaandaa mafaili kwa ajili ya kushirikiana naye na kumkabidhi.
Hilo ni jambo la kiutawala siku zote, hata ya ofisini. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida sana kwenye mpira.